Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba Babas. Katika kuelekea uchumi wa kidigitali, serikali imeanzisha mchakato wa kuwa na utambulisho wa namba moja kwa kila mwananchi. Namba hiyo ya utambulisho itaitwa jamii namba, ambayo huenda ikawa ni namba ya NIDA ama itakayopendekezwa itakayosomeka katika vitambulisho vyote ambavyo wananchi watakuwa navyo. Faida za namba hiyo zinaelezwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano Mohammed Khamis Abdulla kuwa zitarahisisha mifumo yote ya kidigitali kumtambua mtu tangu atakapozaliwa hadi kufariki, lakini pia itaondoa adha ya mtu mmoja kumiliki vitambulisho vingi kwa wakati mmoja, kama hapa alipozungumza na waandishi wa habari jijini Arusha wakati wa kikao kazi cha wataalamu wa kuchakata swala hilo ili liweze kufanya kazi.
Tuna safari, na safari hii ni ya kuipeleka nchi yetu Tanzania kwenye uchumi wa kidigitali. Na ili kufika kule kwenye uchumi wa kidigitali, kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuweze kufika kule. Na jambo kuu la msingi, ile foundation ya kitu ukisema digital economy, kuna kitu wanasema digital identity. Hii digital identity manake ni utambuzi tu, utambuzi. Ili kwa sababu digital economy ni ile mwananchi aweze kufanya electronic transaction, lazima yule mtu atambuliwe.
Asante sana. Ni swali zuri, labda niseme kwamba kwenye mifumo kama nchi hii journey ya kuwa na mifumo tumeanza zamani sana. Tumeanza zamani sana. Na sasa hivi ukikuta kwenye baadhi ya huduma nyingi za serikali tuna mifumo mingi tu, na sio serikali tu, kwa sababu tukisema jamii namba ni pia na upande ule mwingine wa private sectors. Kwa hiyo kwa serikali kwenye mifumo kadhaa tupo vizuri, isipokuwa tu tunachokitafuta, tuna baadhi ya mifumo haiongei, na ili mfumo uongee lazima uwe na kitu unique kinachotambulisha ili mifumo hiyo iongee. Kwa hiyo tunachokitafuta hapa kuwa na ile namba ambayo ukienda kwenye mfumo A utasema huyu ni Innocent. Ukienda kwenye mfumo B useme vile vile huyu ni Innocent. Mfano ya hizi kadi. Maana hizi kadi maanake ni mifumo ambayo tayari tuna mfumo wa bima za afya upo, tuna mfumo wa driving license upo, na huu ndo mfumo wa NIDA. Maanake tunachotakiwa kukifanya ambacho tunatarajia kufanya, huu ndo utakuwa mfumo mama ambayo ndo kitambulisho cha Tanzania. Huu ndo mfumo mama. Hii mifumo mingine itabaki kama ilivyo na namba zake, kama ilivyo na namba zake, isipokuwa ndani ya mifumo hii tunasema kama ni mtu wa IT technically kidogo, ndani ya mfumo huu utasema wewe hizi si parameters hizi, kuna mwaka kuzaliwa, end date, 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 ongeza field moja. Ile field ile moja ita hold namba ya NIDA. Same thing huko. Kwa hiyo kitachofanyika, ukienda ukitaka driving license utataja namba yako ya NIDA. Ukishataja hizi taarifa ambazo zipo NIDA, ndio tunasema hizi ndio taarifa tutazitumia kwenye code. Maana huyu atavuta zile taarifa ndio zitakuja hapa. Utarajii tena haya majina kutofautiana, kwamba majina haya ndio yatakuwa ni haya haya. Kwa hiyo sasa ukivuta hivyo, kwa hiyo mifumo yote tutakuwa tunafanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya mifumo tupo vizuri, kuna baadhi ya mifumo tutatakiwa kufanya maboresho ili tuweze kufika huko. Kuna katika hizi taasisi ambazo nimezitaja ambayo ni RITA, Uhamiaji na NIDA. Uzuri ya Uhamiaji na NIDA ni taasisi ya muungano. It's a union matter.
Manake pasipoti ya Mtanzania ni hii ni moja. Kitambulisho cha Mtanzania ni hichi kimoja. Tuna kitambulisho cha Mtanzania Zanzibar ni hichi kimoja, isipokuwa kule wao wana kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Kama wewe ni mkaazi wa kule utapata hicho kitambulisho, lakini kitambulisho cha Mtanzania ni hichi kimoja. Tatizo tuseme tukikubaliana leo tutumie RITA, hapo ndo patakuwa pana changamoto, kwa sababu RITA sio taasisi ya muungano. RITA yeye anafanya usajili vizazi na vifo Tanzania bara, na Tanzania visiwani kule kuna taasisi tofauti inafanya vizazi na vifo. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, manake of course huwezi ukasema ukatumia RITA. Ukisema unatumia RITA, manake tayari swali lako sasa kutakuwa kuna changamoto na ugumu. Nayo ukija ukisema utumie uhamiaji, na uhamiaji na yeye pia ana limitation fulani, kwa sababu yeye role yake kubwa sana ni utambuzi wa citizenship, lakini sisi tunataka huduma ya mtu yoyote ambaye yupo ndani ya boundary ya Tanzania. Aidha uwe Mtanzania usiwe Mtanzania, lakini upo ndani ya ardhi ya Tanzania, ukitaka kupata huduma lazima uwe na namba fulani upate hiyo huduma. Sasa taasisi pekee ambayo tunaihisi itakuwa ni taasisi tunaweza tukatumia namba yake ni NIDA, kwa sababu NIDA yeye ndo ana cross pande zote mbili, ana cross Tanzania Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo sasa tukikubaliana kwa kikao cha leo kwamba tunasema tunaenda kutumia NIDA, basi sioni kama kuna mkwamo. Hata pia ukiangalia sasa hivi kuna baadhi ya huduma huwezi kupata kama huna namba ya NIDA. Sidhani kama unataka passport ukienda kule utapata utambua ukachukua namba. Na baadhi ya huduma pia kwenye usajili wa SIM card registration pia lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. So kuna baadhi ya huduma za serikali tayari tumeshaanza kutumia namba ya NIDA. Sasa kwa mwelekeo huo, maanake jibu tunatuambia we need to use namba ya NIDA.
Dada pale.
Asante, naitwa Betha Mwandisha. Nilikuwa
Korumba anatokea Global TV na maswali matatu hivi.
Ndio.
Swali la kwanza, kuna changamoto kubwa sana ya Watanzania kwenye ishu ya namba. Mimi mwenyewe ukiniambia zinapokuwa nyingi sana sana. Yaani namba zenyewe za NIDA watu wanakariri au wanakopi mahali ndo wanaitumia. Mnaendaje kuweka utaratibu ambao utawezesha namba ziwe labda chache na rahisi kwa watu kuzikumbuka na kwenye kuzitumia? Hilo la kwanza. La pili, changamoto nyingine ambayo inalalamikiwa tunapoenda kwenye digital economy, idadi ya vitambulisho. Tulitarajia tukiwa na hili wazo au likiboreshwa vizuri, tuwe na kitambulisho kimoja ambacho kitakuwa kina hiyo hiyo namba ambayo unaweza ukafanya huduma za kibenki, ikakusaidia kufanya kutumika kama driving license, ikatumika kama kadi ya bima. Je, ndo tunapoelekea ama ni namba lakini bado tutaendelea kuwa na kadi tofauti tofauti za hizo huduma? La mwisho, tunapoingia kwenye digital economy pia, kwa sababu tupo, sio tunaingia, tupo. Moja kati ya changamoto ambazo jamii inakabiliana nazo inapotokea mtu amefariki ghafla, kukawa kuna fedha zake kwenye laini ya simu hiyo ya mtandao wowote, kutoa imekuwa ni ngumu na watu hawajui hiyo fedha huwa inaenda wapi. Labda tunapoingia kwenye haya mabadiliko rasmi ya kidigitali kwenye economy, kwenye uchumi, hii namba inawezaje kuwasaidia wanajamii kwamba bana, mtu amefariki, namba yake tunaifahamu, je, tukienda wapi tutapata hiyo fedha ambayo ipo kwenye mtandao?
Asante, ni maswali mazuri sana. Labda niseme kwamba of course tuna utitiri wa vitambulisho. Ukiangalia hapa hivi ni vitambulisho kama vitatu. Na uzuri labda niseme nilishawahi kuwa mkurugenzi wa IT NIDA. Pale ndio nilikuwa nishawahi kuwa pale. Na pale NIDA tulikuwa tuna process ya kutaka kufanya ambayo ipo ndio inaendelea, kutaka kufanya huduma zote ziwe zinapatikana kwenye kadi hii moja. Kadi hii ina e-wallet, ambayo haijawa activated, kwa sababu ndani humu mna chip. Hii ni smart card, kwa sababu ni smart. Ukisema smart maana ndani mna chip. Ndani ile chip, kwa hiyo humu tayari kwa hii kadi yako, lakini haijawa active tu. Mna template ya driving license, humu ndani mna template ya bima, pia humu ndani mna template ya TRA. Maana yake kwamba lengo ukishakuwa na hii ni sawa sawa wewe unakuwa na driving license kama umepita kule polisi ukapata zile pasi zote, alafu na kama umesajiliwa bima nayo itatumika. Kwa hiyo huko ndo tunapotaka kwenda, maanake kupunguza utitiri wa kadi, na hii kadi kwa sababu imekuwa smart haijawa utilized tu properly, lakini tayari ina uwezo wa kufanya hivyo vyote. Na kuhusu na urefu wa namba nalo tutalichukua, tutaangalia ili kuweza mtu aweze kuweza kukramu. Nakumbuka kuna siku tulienda India kule wana kitu wanaita Aadhaar number. Aadhaar number ile ina digit kama 5 tu hivi. Kwa hiyo unaweza ukazikramu ukienda pale unapata huduma. Ni jambo ambalo tutalichukua, tutaangalia kuboresha hiyo. Jambo la fedha, tunachokifanya sisi hapa ni identity. Sawa? Kwa hiyo sisi tukishaweza kukutambua kwamba laini hii ya simu ni ya mtu fulani, kwa hiyo kuna taasisi ambazo nahisi ni kama sikosei ni Wizara ya Fedha au BOT, huwa hizi fedha unaenda kule kufuata utaratibu wanakukabidhi. Lakini sisi tutachokisaidia hapa ni utambuzi, kwamba ukitaja namba tutakutambua kwamba laini hii ilikuwa ni ya kiasi fulani, ni ya mtu fulani, makazi yake ni haya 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 haya. Kwa hiyo zile details tuta provide kwenye taasisi husika, afu zile process nyingine za kupata fedha yako unapata. Hapa ni hiyo, kwa sababu kama tukikubaliana tunaenda na NIDA, kwa hiyo kuna mambo ya kisheria ambayo NIDA atapaswa ayafanye. Kimfumo haina shida. Kwa hiyo kutahitajika kufanyika maboresho kidogo ya kisheria ili NIDA aweze kusajili wale below 18. Kwa sababu tunachotaka kwenda pale, Rita akisema mtoto A kazaliwa, mfumo utatrigger moja kwa moja NIDA. NIDA utagenerate namba, halafu utarudisha ile namba Rita. Kwa hiyo kwenye kile cheti chako cha kuzaliwa utakuwa kuna ile namba ya cheti cha kuzaliwa, sisi hatuna shida nayo yote. Halafu patakuwa pia pana namba ya jamii. Mtoto ana zero age, masaa tu tayari unakuwa na namba ya jamii. Kwa hiyo ile namba itakuwa unaenda nayo utapokwenda hospitali nini, utakuwa tayari unazo zile track record zote zitakuwepo pale. Utapofika 18, mfumo utatrigger moja kwa moja kwa mzazi wa yule mtoto kwamba mtoto amefika 18 aje achukue kitambulisho chake cha Tanzania. Kwa hiyo huko ndo tunapotaka kwenda. Kwa hiyo tukikubaliana leo kwenye kikao hichi kwamba tunaenda na namba ya NIDA, kwa hiyo NIDA yeye atawajibika kwenda kufanya maboresho kidogo kwenye sheria zake ili aweze kusajili wale kutoka 0 age mpaka 18.
Asante. Naitwa Janet Moshi, naandikia gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Baada ya makubaliano au kikao cha leo, mchakato wa matumizi ya hiyo namba utaanza lini?
Swali zuri sana. Matumizi ya namba ya NIDA yameshaanza. Matumizi ya namba ya NIDA yameshaanza. Kama nilivyosema awali, kuna baadhi ya mifumo na kuna baadhi ya huduma tayari zimeshaanza kutumia. Sasa leo, na of course ninavyoona tutakubaliana tu kwamba tuende tukatumie namba ya NIDA. Kwa hiyo kama tushakubaliana leo, wale ambao hawana namba ya NIDA wafanye utaratibu waende wakajisajili NIDA, na sasa hivi nahisi wameboresha. Na tunachotafuta hapa, unajua Watanzania tunachanganya sometimes. Ili uweze kupata huduma hailazimishi wewe kupata physical card. Sawa? Haikukulazimishi wewe kupata hii physical card. Tunachokitaji ni hii namba, na ambayo NIDA sasa hivi ukienda kujisajili kama upo vizuri, huna shida yote, ndani ya siku 7 unapata hii namba kwenye message.
Kwa hiyo what we need is this number. Kwa hiyo wewe ukishapata hii namba, basi huduma zote wewe unazipata. Na labda niseme kajisajilini NIDA mwezi mkapate hizo namba, kwa sababu tutafanya enforcement, na tukifanya enforcement utakosa baadhi ya huduma, na sio vizuri wewe kwenda kukosa hiyo baadhi za huduma. Kwa hiyo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.